Basi mwana kuwa Mwafrika na IBM Channel, karibu tena. Sisi bado tuko sana hapa Kenya kwa sababu Kenya ni taifa letu, lakini Kenya ni Afrika yetu pia bado. Ninakumbuka kwenye Biblia wakati Yesu Kristo anaenda kuteseka, basi waliulizwa wale watu, je, tuwafungulie Baraba au Yesu? Basi alipouliza hivyo Bwana Pilato, wakasema sisi tufungulie Baraba, sisi tufungulie Baraba, lakini huyu asulubiwe. Ambia jamani, lakini huyu mimi sijaona hatia yake. Wewe bwana, wewe tufungulie huyo Baraba, sisi ndio tunamtaka huyo Yesu, yeye wacha asulubiwe. Basi Bwana Pilato akawaambia kuwa jamani, mimi sina hatia maana huyu mimi sijaona hatia yake huyu. Mimi sina hatia. Basi akachukua maji akanawa. Nafikiri ile story watu wanaijua kwenye Biblia. Akachukua maji akanawa, na Wayahudi wakamwambia, wewe usijali, damu yake na iwe juu yetu sisi na vichwa vyetu na watoto wetu, juu ya vichwa vyetu na watoto wetu. Sasa hii story kwenye Biblia inanikumbusha pale ambapo ndugu yetu Uhuru Kenyatta alipowaambia Wakenya kuwa jamani, mtakuja kulia, mimi nimewaletea huyu mzee Raila Odinga, huyu atawaongoza vizuri. Wakasema hapana, sio wote, lakini baadhi wakasema sisi tufungulie huyo hasla, ndio tunamtaka huyo. Huyo ndo anajua, wewe mzee na familia yako wote mmekuwa mafisadi tu, nyinyi mmekuwa mkitafuna Kenya, si ndio tunamtaka huyo hasla. Anaambia jamani, mtakuja kulia, mimi namjua huyu bwana. Sitamtaka huyo hasla, wewe tufungulie huyo huyo. Sasa ndivyo hivyo matokeo yake yamekuwa hivyo Kenya. Sasa kwa nini rais wa Kenya anataka watu wampende wakati ni mtoza ushuru tuseme, wakati ni taxman, labda tutumie hiyo lugha taxman. Ili jambo hata watu wa BBC waliwahi kuliongea. Kwa nini anataka apendwe wakati ni taxman? Wakenya wanajifunza ukweli wa msemo wa zamani kwamba ushuru au kodi pamoja na kifo ndio vitu viwili pekee vya uhakika maishani ambavyo huwezi ukavikwepa. Jambo la kwanza ni kodi ambayo kodi huwezi ukakwepa, na jambo la pili ni kifo, huwezi ukakikwepa. Sasa hii ni kwa sababu Rais William Ruto anajaribu kuwashawishi kwamba wanapaswa kupeana pesa nyingi walizochuma kwa bidii, akisema kwamba ikiwa kuna chochote hawatozwi ushuru. Kwa hivi majuzi alihoji kwamba Wakenya wamechanganyikiwa kuamini kuwa wanalipa ushuru wa juu zaidi, wakati ukweli aliongeza mzigo wa ushuru ulikuwa chini ikilinganishwa na baadhi ya nchi nyingine barani Afrika na kwingineko. Kwa akasema lazima tuweze kuongeza ushuru wetu, alisema, lakini alikubali kwamba itakuwa ni ngumu. Na ukumbuke tangu achaguliwe kuwa rais mnamo Agosti 2022, serikali ya Bwana Ruto imepandisha ushuru mwingi huku pia ikianzisha kodi mpya nyingi. Ushuru mwingi umepanda na kodi mpya pia nyingi vile vile ameanzisha pia vile vile. Sasa angalia, ushuru wa mishahara umepanda, ushuru wa mauzo ya mafuta umeongezeka maradufu, na watu pia wanalipa ushuru mpya wa nyumba na wanatakiwa kulipa zaidi bima ya afya. Yaani haya yote yani ni kodi, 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 kodi. Ndio maana unaona kule Kenya wamempa jina rais wa Kenya. Sasa hili jina sijui wamewaza nini, lakini wamempa jina la Zakayo. Kumbuka Zakayo kwenye Biblia alikuwa mtoza ushuru. Kwa ndio maana wengi wamesikia maandamano wakisema Zakayo must go, Zakayo must go, ni kutokana na hiyo. Kwa hiyo sasa ujumbe wa Rais Ruto ni kwamba ikiwa watu wanataka huduma bora za umma na kupunguzwa kwa mzigo wa madeni nchini, basi wanapaswa kulipa. Lakini wengi wana hasira kwa sababu Kutozwa kwa baadhi ya kodi mpya huku kukiwa na kupanda kwa gharama za maisha kulisababisha maandamano makubwa ya mitaani mwaka jana. Hii ukumbuke ilikuwa mwaka jana 2023, maana hii tuko 2024. Leo mazungumzo ya kawaida huwa yametawaliwa na machungu ya kutozwa ushuru, na mtazamo wa rais umewakasirisha Wakenya ambao tayari wanahisi kulemewa. Na Bwana Ruto alisema mwaka jana mapato ya ushuru ya serikali yalifikia asilimia 14 ya thamani ya uchumi kwa ujumla, takwimu ambayo inajulikana kama uwiano wa ushuru kwa pato la taifa, ili hali idadi ya wenzao wa Kenya katika bara ni wastani kati ya asilimia 22 na 25. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kodi zetu ziko chini sana zile za wenzetu, rais alisisitiza. Walakini haikuwa wazi ni nchi zipi alimaanisha na hivyo. Ingawa ni kweli kwamba Afrika Kusini, Morocco, Mauritius na Namibia zote zina uwiano wa kodi kwa pato la taifa karibu ya asilimia 20, wengine wengi ikiwa ni pamoja na Nigeria, Ghana, Uganda, Tanzania na Zambia hawana, kulingana na ripoti ya Umoja wa Afrika mwaka 2021 kuwa wastani wa bara zima ulikuwa asilimia 15.6, asilimia 15.6, sio juu sana kuliko Kenya. Kwa mpinzani na wakili Miguna Miguna alitoa muhtasari wa kutoamini ambao wengi walihisi. Alisema hivi: Wakenya wanatozwa ushuru kupita kiasi, wanakandamizwa, wananyongwa na kunyanyaswa. Ili alichapisha kwenye ukurasa wake wa X ambayo zamani ilikuwa inaitwa Twitter, akiongeza kuwa watu hawapokei hata 1% ya thamani kutoka kwa ushuru wetu. Lakini licha ya ghasia hizo, ushuru zaidi utakuja. Rais akawa ametoa kesi hii ya kuongeza ushuru katika miaka michache ijayo hadi angalau asilimia 20 ya pato la taifa kufikia mwisho wa muhula wake mnamo 2027. Lakini pia ametetea kupandishwa kwa kodi zaidi ili kuongeza mapato ya serikali na kupunguza ukopaji. Kenya ina deni la kitaifa la karibu bilioni 80. Sehemu kubwa ya deni hilo lilirithiwa kutoka kwa tawala zilizopita. Sasa utawala wa mwisho uliendelea na mtindo wa kukopa. Utawala wetu unasawazisha kulipa madeni pamoja na kuzalisha tena uchumi. Na msemaji wa serikali Isaac Mwaura alikuwa ameiambia BBC. Na akasema tayari pendekezo la bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha linatanguliza hatua mpya ambazo zinaonekana kutopendwa, ikiwa ni pamoja na ushuru wa lazima kwa wamiliki wa magari na ushuru wa mauzo ya mkate pamoja na miamala ya kifedha. Lakini mwanauchumi Odhiambo Ramogi anahoji kuwa kuangazia uwiano wa ushuru kwa pato la taifa ndiyo suluhu isiyo sahihi. Anasema kuwa badala ya kodi kuwa chini sana, ukusanyaji wa kodi hauna tija na utawala mbovu unamaanisha kuwa matumizi mengi ya serikali yanaharibika. Na mwanauchumi huyu anadokeza kuwa licha ya kodi kupanda, uwiano wa kodi kwa pato la taifa umeshuka na kupendekeza kuwa watu wengi zaidi wanazuilia pesa zao. Akihusisha hili na athari ya Laffer Curve, nadharia ambayo inajaribu kueleza uhusiano kati ya kodi na mapato, inapendekeza kwamba wanapovuka hatua fulani wanapunguza motisha ya watu kufanya kazi na kulipa. Sasa viwango vya juu vya ushuru kwa kawaida husababisha ukusanyaji mdogo, anasema Bwana Ramogi. Anasema kuwa nchi za magharibi zilizo na viwango vya juu vya ushuru kwa ujumla zina huduma nzuri za umma na kuonyesha kinyume chake. Anahoji licha ya kuwa kuna karo na karo nyingi zinazosubiri wa Kenya, watu bado wanapaswa kulipa karo za shule, bili za hospitali, lazima ulipie huduma zote za umma, ni ushuru maradufu kote kote. Na anasema ili kukua, Kenya inapaswa kwanza kuhakikisha ushuru unakusanywa na kutumiwa ipasavyo na pia kuondoa ufisadi, tatizo ambalo msemaji wa serikali anasema Rais Ruto tayari ameeleweka katika kushughulikia. Ndio mambo namna yanavyoenda huko nchini Kenya, ndugu zanguni. Kwa hiyo sasa iko namna hiyo. Lakini mwanauchumi na mbunge wa zamani Bero Kero anataja mataifa mawili yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, Nigeria ambayo mwaka 2021 ilikuwa na uwiano mdogo wa kodi kwa pato la taifa na Afrika Kusini ambayo ilikuwa na mojawapo ya nchi zilizo juu zaidi barani. Kwa maneno mengine, kiwango cha kodi si dalili ya nguvu ya uchumi. Kwa hiyo wanasema mtazamo wa kichaa Wa serikali kwenye ushuru ni wa kupotosha kabisa, Bwana Kelo alikuwa amekiambia kituo cha KTN, lakini rais anaonekana kuamua. Alisema nina mambo mengi ya kufanya. Alisema watu watalalamika, lakini najua hatimaye watashukuru. Inabidi tuanze kuishi kulingana na uwezo wetu. Kwa hiyo maana yake ndivyo. Lakini pia wapo wanaopinga mantiki ya kesi ya rais kwamba kuongeza mzigo wa kodi ili kuendana na baadhi ya nchi za Kiafrika kutaleta matokeo bora ya kiuchumi. Kwa haya ndio mambo yanayoendelea huko ndugu zanguni nchini Kenya. Swali, kwa nini rais anataka kupendwa wakati yeye ni taxman, mtoza ushuru? Kwa nini anataka kupendwa? Ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Na mimi hapa ni ndugu yenu hapa, mchambuzi ninayechambua mambo mbalimbali. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia na kutuamini. Asanteni sana.